Water naye inakimbiza.
Bro.
Kila mtu amenunua.
Tuliuliza kaa ni madem peke yake wanabuy, walisema yes, madem ndo 90%, but pia kuna wanaume wanabuy, but kuna wenye wanabuy juu wametumwa. Ile umesema inaitwa okola, Coca-Cola, okora nini?
Okola nini hiyo?
Alafu kuna wale wanabuy tu wanaijua, saa hao ndio hatujui anaenda kufanyia nini.
Okola nini? But hiyo kitu ya
Sasa unataka matako ikuwe wet? Ama okay, suhare tu, kula kitu mbaya ama okra. Okra water ni ya nini?
lakini hii idea ya okra the plant na okra water imetoka from ile ideology ya Amori apples ile ya Japan yenye walikuwa wanasema ati ukibuy hii apple uende ukule utapass exams. So wasi wakazibuy wengi, so farmers wakamake mado. So saa hii farmers washaanza kuchase clout. Wanajua, wanakiwaambia mkikunywa hii okra water hii amtakuwa wet. Alafu ni kitu tu about mindset. As in, ukishaweka akili yako eti leo nikienda home nitachapwa, utachapwa. Ukisema utachapwa, ukifika huko uchapwa. As in mindset tu.
So umesema mse huyu madam anakunywa.
Time akienda nginyo akifikiria nitakuwa mwet, anakuwa tu mwet. Si eti about okra water.
But hiyo hao madem wana kunywa hiyo kitu, nyi kunyweni man. Mimi siwezi. Sijui ushajua shida yako ni nini. Problem ni bana hapa pagumu bana patelezeki bana.
Abana ka utelezi utelezi bana.
Ukaenda ukatafuta solution. Sasa shida iko wapi?
Ka utelezi utelezi.
Walisema hiyo ni sasa professionals walisema unaona hiyo sijui ni zinc kama ni iron yenye inapatikana kwa hiyo okra water, hizo nutrients zenye ziko hapo zenye zinafanya mtu anakuwa wet. Walisema kama body yako ina lack hiyo kitu yenye okra water iko nayo ndio unaweza kuwa wet. But kama wewe bwana uko tu na hiyo kitu okra water iko nayo tu bwana na bado ukwangi wewe ukwangi tu wet bwana.
Ukwangi tu wet jue udinyani juu kudinyana, udinyani ulipe rent. Utakuwa wet saa ngapi?
Umefanya research mingi.
Pale umeenda kazi. Kazi tena tunaanza kuwa wet masaa bro, mbao chapa nitumie do 15K.
Umesema malaya analia timing.
Haraka timing bro.
Ai bwana. Customer, dada.
Hauna time ya kuwa wet na uko na hizo vitu.
Ati wewe unataka kudarana na malaya. Ni mbana ujamaa.
Hiyo kitu ni foreplay tu. Mambo ya unataka kutafuta okra water achana na. Siku hizi mnachapa ngono bila foreplay. Mnadharau sana warm up.
Walisema ayu.
Maana kuna homa.
Mnataka kuingia dimba bila warm up.
Masopoli itaita.
Injury itaita.
Masopoli itaita pale kutakuwa kubaya.
Haya.
But ni noma, watu wametoka na mablista hii town.
Jua nini?
Mtu unacheka nini? Kwani unajua?
Najua nini?
Sahi but mate yenu itakuwa ya kumeza, mtaacha mambo ya tu nini mbaya. Mic check.
Kitu ya.